Mtazamaji wa Bona TV, mara baada ya Fahyma leo hii kutambulishwa rasmi kuwa balozi wa bidhaa hizi ambazo zimetajwa hapa maeneo ya Hayati, tunazungumza naye kuhusiana na bidhaa hizo. Fahyma, ni aje?
Safi, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
By the way, umependeza na unazingatiaga sana kodi. Hivi unakuwaga unaumiza kichwa masaa mangapi ukiwa na event ama jambo la kutoka?
Wiki moja kabla.
Na kama unapata mtoko wa ghafla inakuwaje?
Siwezi kwenda kwa sababu umenistukiza. Yeah.
Okay, Fahyma, leo unaweza ukaielezea ambacho kimetufanya tumekusanyika leo Hayati ni nini?
Leo kilichotufanya tukusanyike Hyatt ni kwa sababu mimi nimekuja kuwa brand ambassador wa product za La Vista Organic Cosmetics. Ni product ambazo ni nzuri, zinapendelea kutumiwa na wakina dada, lakini pia hata wakina kaka, lakini pia na watoto pia tumewafikiria na tukawatengenezea moisturizer yao. Moisturizer ile ni nzuri sana kwa upande wa watoto, wawe mtoto mdogo, wawe mtoto kuanzia miaka 6 kushuka chini, pia inamfaa. Lakini pia hata kwa wewe mtu mzima kama unataka kuglow na nini, unaweza ukatumia body cream yako, lakini ukapaka face cream yako, lakini pia ukatumia na hiyo moisturizer yao. Lakini pia tuna scrub ambayo ni nzuri sana. Humo ndani ya scrub kuna sukari, mchanganyiko wa mafuta unaofanya mtu ngozi yake kuwa nzuri na nyororo. Na hata kama una weusi katika sehemu hizi za makwapa utasugua vizuri, mapaja ni humo, wadada wengi sana wana hiyo changamoto, lakini hiyo product ni suluhisho kwao kwa sababu La Vista products ina scrub ambayo ni nzuri sana. Yaani unavyoitumia we mwenyewe unaona matokeo. Ushanifahamu. Lakini pia ukiacha tu kuona matokeo, ngozi yako mwenyewe pia utakavyoiona jinsi inavyoendelea na nini, we mwenyewe utakuwa unaipenda na utatamani kuinunua kila siku, utatamani kuitumia kwa sababu mimi ni shuhuda wa hilo.
Sawa.
Yeah.
Bidhaa labda kabla kuja kuzitangaza, kwa sababu na watu wengi wanakuamini, naamini ulizitumia.
Sana. Yaani nilizitumia kabla ya kuja kutangaza, na ndio maana katika kuzitumia kila siku kila siku, bosi wangu Dada Rest akaona kwamba kwa nini asiwe Fahyma ni mteja wangu mzuri wa hizi products, lakini pia kwa nini tusikae chini tukaplani kitu fulani. Kwa hiyo nikaona it's fine. Yeah, na vile watu wengi wananiuliza Fahyma unapaka nini, unajua wanaumiza sana kichwa. Yeah.
Okay. Fahyma, tutoke sasa kidogo kwenye bidhaa twende huku kwa sababu lazima watu watashangaa sijakuuliza hivi vitu. Kuna siku kwenye Insta story yako uliposti kwamba huyu sio mtoto wako, yani ulikuwa umekasirika sana. So kuanzia leo usimtafute, usitujue na hakuna familia hii. Ni nini kilikusibu kuandika vitu kama vile?
Hizo ni personal life yangu. Niliandika ndio kwenye public, japokuwa ni personal, na nimesema ni personal life yangu, japokuwa niliandika kwenye public, lakini ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu mimi kuvizungumzia hapa. Ni vitu ambavyo ni personal sana, ni vitu vya family, kwa hiyo siwezi kuvizungumzia. Ionekane tu vile, na mimi kwa upande wangu pia nakiri kwamba nilikosea kufanya vile, lakini siwezi kwenda mbali zaidi ya hapo. Yeah.
Okay. Sawa. Maneno mengi kwenye mitandao ni kwamba Fahyma badilisha jina, Fahyma huwezi kubadilisha jina kwa sababu lilikuwa limetokana na Rayvanny na FAHYVANY. Hivi kuna mpango wa kubadilisha jina ama hutolibadilisha, litabaki kuwa vile vile?
Litabaki kuwa FAHYVANY vile vile, ikifika wakati wa kubadilisha nitabadilisha. Hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua.
Okay. Fahyma, narudia tena kwenye hili swali ambapo kuna voice note zilitrend mtandaoni zikionyesha kwamba ni wewe ulimtuma bodaboda akampeleleze Paula kwamba anaishi na Rayvanny. Tuwekee sawa kwenye zile voice note.
Sio zangu na sio mimi, na kama kuna mtu ana ushahidi kwamba zile voice note ni za kwangu, basi aje atoe evidence.
Baada ya kuzisikia voice note, nini ulifanya ama kitu gani ambacho kilikuja kwa haraka haraka?
Siwezi kupanic kwa sababu unajua kabisa it's not true, just watu tu wanaongea kwa yeah, hivyo. Siwezi kupanic. Niliona tu kawaida, ni kama vitu vingine watu wanazusha.
Kwenye baada ya kutokea hitilafu za hapo na mzazi mwenzako kwenye mitandao walikuwa wanatumia sana ile clip yako iliyokuwa inasema kwamba mimi ni mtoto wa Kitanga, siwezi kuachwa, sijui na nini na nini na nini. Unaona, wakati unakuta watu wanatumia zile kama kudhihaki. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia first?
Kila mtu na wakati wake. Unapokuwa hata leo hii unaweza ukawa labda uko kwenye kampuni fulani unafanya kazi, lazima uweze kuiponda kampuni yako, utaisifia. As for me, yeah, hivyo kwa kipindi changu he was perfect, na nilikuwa naona ni mtu he was perfect na alikuwa kweli ni mtu ametulia wherever stuff like that, mpaka mimi namjua hivyo, sijui sasa hivi, lakini mimi ninamjua hivyo. Yeah.
Kwa sasa ni baba wa aina gani kwa mtoto wake Rayvanny?
Ni baba mzuri sana kwa mtoto wake, ni mtu mzuri sana kwa mtoto wake. When it comes to mtoto wake ni mtu mzuri, anampenda mwanae, ana chemistry na mtoto wake. Mtoto wake unajua mimi Jayden hanipendi kabisa.
Anampenda sana babake kuliko hata mimi naweza nikasema. Kwa hiyo ana chemistry sana na mtoto wake. Yeah.
Okay. Inasemekana kwamba unapenda sana kumpigia simu Paula na kumwambia achana baba mtoto wangu, na wewe ni mwanamke mwenzangu sijui, na anapokeaga simu Kajala na mnakuwa mnarushiana maneno. Ni mara ngapi imetokea vitu kama hivyo?
Nisingependa kumzungumzia mtu hapa, yani kabisa, kwa sababu hii interview inahusiana na mimi na product zangu, kwa kuanza kuwataja watu na nini na kwa so heshima nzuri, kwa sababu naweza nikazungumza neno kwa uzuri likaonekana limeenda kwa ubaya, nikazungumza kwa ubaya pia likaonekana labda limeenda kwa uzuri. Kwa hiyo inaweza ikawa vice versa. Kwa ndio maana sitaki kumzungumzia mtu wala kumtaja mtu. Hayo ni mambo yao personal na mimi na mambo yangu personal.
Sawa, turudi kwenye mambo yako personal. Kipindi ambacho pia hizi hekaheka zimeingia mtandaoni, ulikaa kimya, hukuongea kitu chochote. Ulikuwa wapi ama ulikuwa huko kabisa hauna simu ama ni vipi?
Mimi na kitu kimoja, sio kwamba nakaa kimya. Mimi na kitu kimoja kwenye maisha yangu. Kuna wakati na ratiba ya maisha yangu. Katika mwaka mzima nakuwa na ratiba. Sio kwamba naishi tu, nakuwa na ratiba. Kuna wakati mtaniona Instagram, hata ukifuatilia Instagram yangu ya nyuma, kuna wakati utaniona Instagram, kuna wakati naweza nikapotea miezi mitatu nikiwa napanga misingi ya familia yangu au ya maisha yangu. Naweza nikatulia huku nafanya kazi, nakuwa na oda za watu na show, na mimi ujue nina mashine, nina kama kiwanda hivi kidogo cha kwa ajili ya kutengeneza nguo. Kwa mtu ukiwa na mashine kuanzia 3 ni kiwanda hicho tayari. Umeelewa? Kwa hiyo ninakuwa niko busy sana, kuna muda nakuwa niko busy nakosa hata muda wa kufanya, wa kupost picha au wa kufanya kitu chochote, nakuwa busy na business yangu. Ninapokuwa nimepata ule free ndio naweza kufanya kazi zangu mimi ili nionyeshe. Yaani nikishazitoa zile kazi zikiisha, naanza sasa kutengeneza kazi zangu mimi ili nizitoe kwa watu wananchi wazione, ili na zile tena zitoke, alafu zile tena zingine. Kwa sina time ya kuonekana mimi popote. I'm very busy with my life, yeah.
Okay, sawa. Kuna watu baadhi wanatumia picha zako vibaya, na moja ni Ibra aliposti kipindi kile na hadi wewe ukaja kwenye Insta yako ukaelezea kwamba vitu vitaenda mbali. Kulikuwa kuna communication yoyote, labda maybe alitaka mfanye kiki ama kitu chochote na kwa ajili ya kutumia zile picha zako?
Sitaki kumzungumzia mtu kwa sababu pia sikumlenga mtu, nililenga kwa watu ambao wanatumia picha zangu vibaya, sikupendezwa navyo. Kwa hiyo sikumlenga mtu, sikumlenga nani, sikumlenga nani. Yeah.
Kwa yeyote ambaye atatumia ama anaendelea kutumia picha zako vibaya,
Kwa yote ambaye anaendelea kutumia picha zangu vibaya, yeah.
una nini cha kumwambia ambaye anatumia picha vibaya?
Ndio kama vile nilivyoandika, naweza karudia post ziko tu.
Okay, cha mwisho ambacho maybe Rayvanny anakuangalia, mzazi mwenzako, unamwambiaje?
Namuombea kwa Mungu kila siku azidi kufanikiwa zaidi ya hapo alipo. Yeah, hicho ndio cha muhimu. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru.